Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo? Karibu kwenye hichi kituo, mahala ambapo unapata taarifa za kikweli. Cha msingi ambacho unapaswa kukifanya mpenzi mtazamaji ni kupiga subscription. Kama umepiga subscription, turn on notification bell, yani kuna hicho kengele kenye kiko hapo, bonyeza kabisa, ili kipindi ambapo tunaachia video YouTube inakuambia tumeweza kuweka video. Vile vile hakikisha kwamba unasambazia wengine wengi taarifa hizi ili waweze kuzijua. Kuna msemo ambao unasema kwamba chochote ambacho kiliweza kufanywa gizani ipo siku kitafichuka. Mipango yote ambayo inapangwa kwa giza, inapangwa kisiri, ipo kipindi ambapo hiyo mipango itafichuka, itawekwa wazi. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, wakuu wa jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania wameweza kufichua kwamba Samia Suluhu yeye ndiye aliweza kupeana amri ya kupiga wananchi risasi. Sasa ripoti hii mpenzi mtazamaji imeweza kutolewa na wakuu wa jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania. Kisiri imeweza kutolewa kisiri kipindi ambapo Samia ameweza kuunda jopo au kipenda kamati ya watu 8 kuchunguza ni akina nani ambao waliweza kuwaua wananchi Tanzania baada ya kura. Sasa huyu mkuu wa jeshi Tanzania, jeshi la ulinzi wa wananchi, ananiuliza Bwana Ezra, hivi Samia alituita akatupea maagizo, itawezekanaje yeye ndiye anaunda jopo au kamati ya kuchunguza wale ambao waliweza kuwaua wananchi Tanzania? Yeye ndiye anapaswa awajibike wa kwanza, awajibike wa kwanza. Kwa hivyo inasemekana kwamba kamati ambayo inaweza ikaundwa iaminike ni kutoka nje ya Tanzania, maybe tuseme ICC au tuseme Umoja wa Kimataifa uweze kuunda kamati ichunguze maafa Tanzania. Lakini hii kamati ambayo Samia aliweza kuunda, hapana. Sasa huyu mwanajeshi anasema hivi, amri ya kuua ilitoka kwa Samia Suluhu, na kama kuna mtu anafikiria Samia hakujua kinachoendelea na wahusika ni wakuu wa vyombo tu au viongozi kadhaa, anapaswa kupimwa akili. Kama kuna mtu mwenye anasema kwamba Samia hakuhusika, anapaswa kupimwa akili. Oda ikitoka kwake binafsi au oda ilitoka kwake binafsi, wazalendo wachache na wenye akili timamu ndani ya mfumo wa serikali ya Samia ya chama cha CCM wamekataa kubambikiwa huu uhalifu, wamekataa kuwekewa machafuko ya huu uhalifu Tanzania, kwani hakuna askari yeyote anaweza kuanza kufiatua risasi ovyo bila ruksa kutoka juu kabisa, na kutoka juu kabisa ni kwake Samia Suluhu. Alafu na Inspector Jenerali wa Polisi Tanzania Bwana Wambura alipotangaza curfew au kipenda marufuku ya kutotoka nje Tanzania haramu, alifanya kutoa excuse baadaye, ila nyuma ya pazia walishajiandaa kabisa, na ndipo wakubwa wakawaambia wapeleke, na ndipo wakubwa wakaambiwa wapeleke familia zao makambini ya jeshi na mahotelini. Unasikia, familia za wakubwa wale ambao walikuwa kwenye serikali ya Samia, wakubwa, mawaziri, wabunge, waliambiwa kwamba wapeleke familia zao kwenye kambi za kijeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania. Wapeleke au wapeleke kwenye mahoteli, wafungiwe pale ili wasalimike. So anayepaswa kuwajibika wa kwanza ni Samia Suluhu. Hivyo tume yake haina maana aliyoweza kuunda. Tunachohitaji ni Samia must go na awajibike na genge lake Tanzania Massacre. Huyo ni mwanajeshi, huyo ni mkuu wa wanajeshi Tanzania, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania, ameweza kusema hivyo. Na jinsi ambavyo unaona hapo, mpenzi mtazamaji, huyo mkuu wa wanajeshi, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania, akaweza kusema hivi: Rais Samia anajidanganya. Tarehe 29 Oktoba jioni alituita wote na amri ikatolewa kuua yeyote atakayeonekana mitaani. Na Inspekta Jenerali wa Polisi Wambura alitangaza kafyu jioni na mauaji yakaanza. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ninakuambia ama nimeweza kukuambia kwamba chochote ambacho kiliweza kupangwa nyuma ya pasia au chini ya giza kitawekwa mbele ya mwanga. Siri zote ambazo zilianza au zilifichwa, ambazo zilipangwa chini ya maji, zimeanza kuwekwa mbele ya watu wazione. Unasikia huyu mkuu wa jeshi Tanzania, wakuu wa jeshi Tanzania la ulinzi ni wengi, so msije mkasema ni Mkunda, ni wengi. Amesema kwamba yeye hataki kuwekewa lawama, hataki kuwekewa lawama ya mauaji Tanzania, hataki kuambiwa kwamba alihusika kwenye vifo vya wananchi Tanzania. Amekataa. Amesema kwamba aliona damu ikimwagika akasikia vibaya. Na kipindi ambapo Samia ameweza kuunda jopo na tume iweze kuchunguza maafa, ameweza kujiuliza, je, haki itapatikana? Itapatikanaje? Na yeye ndiye alitwita kwenye mkutano akatoa amri ya kuua yeyote mwenye atapatikana kwa striti, na ili maafa yaweze kutendeka alitoa marufuku ya kutotoka nje, kwa lugha ya Kimombo curfew. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, msije mkalaumu maafisa wa polisi. Afisa wa polisi walipewa amri kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anajiita kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa Tanzania, Samia Suluhu. Wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi? Naomba uweze kudondoa wazo lako hapa chini tuweze kuona.